Karibu katika movie recap na leo tuko na movie ambayo inaitwa Before I Go to Sleep. Hii movie inaelezea kisa cha mdada mmoja ambaye alikuwa amepoteza kumbukumbu na kila anavyoamka asubuhi basi anahitaji kuambiwa yeye ni nani na anaishi wapi na anafanya nini. Huyu ni mdada ambaye alikutana na shambulio kali la kichwa ambalo alipigwa na tangu hapo kila anavyoamka basi anapoteza kumbukumbu. Mzigo unaanza inaonyeshwa mdada akiamka, anaamka na mume wake akiwa amelala. Alikuwa anamwangalia yule mbaba aliyekuwa amelala kitandani na akanyanyuka moja kwa moja akaenda hadi sitting room. Akakuta picha nyingi sana yeye akiwa na yule mbaba. Ila yeye alikuwa mtambui yule mbaba ni nani, akamuuliza, "Wewe ni nani na mimi nimefuata nini kwenye kitanda chako?" Yule mbaba akasema, "Mimi ni mume wako naitwa Beni na wewe ni mke wangu wa ndoa kabisa, ila ulipata shambulio kali la gari na ikafanya upoteze kumbukumbu na hadi leo hujitambui, na kila unavyoamka asubuhi basi uaga hilo swali unaniuliza, na kwa sasa hivi yapata miaka 10 imeshapita, ila kila siku lazima asubuhi nikujibu kwamba wewe ni nani na nikutambulishe ujifahamu mwenyewe, na mimi ni mume wako na sasa hivi naelekea kazini. Ukitaka kujua vitu vingi zaidi angalia picha, na ukiona picha hazikufai uwezi kukumbuka basi nenda kwenye kabati." Baada ya hapo mwanadada akasikia simu inaita, kwenda kupokea ni daktari. Huyu daktari anaitwa Christian, na daktari alikuwa anamwambia kwamba wewe ni mtu ambaye umeshapoteza kumbukumbu na kwa sasa hivi inabidi uchukue vitu ambavyo vinaweza vikafanya ukumbuke. Angalia kwenye kabati lako, chukua hiyo kamera, angalia vizuri hizo kumbukumbu. Ila yule mwanadada kuangalia kumbukumbu akaja kutambua kumbe zile kumbukumbu sio za siku nyingi, yani ni kama siku 2 au 3 zilizopita, na yeye alikuwa anataka kujua nyuma kabisa nini kilitokea na kitu gani ambacho kilimfanya, na anataka kujikumbuka yeye ni nani zaidi. Akaamua kwenda moja kwa moja kwa daktari, na daktari akamwambia, wewe ulipigwa sana kichwani na uliumizwa mno, na hadi kwa sasa hivi ndio maana huna kumbukumbu, ila mimi nitakusaidia wewe kujua kwamba wewe ni nani na ulipataje shida. Daktari akamchukua moja kwa moja akampeleka hadi sehemu ambayo mdada alipoteza kumbukumbu au iliyomsababisha apoteze kumbukumbu. Baada ya kufika eneo la tukio, daktari akamwambia, eneo hili ndio uliokotwa ukiwa umeanguka na ulipigwa vibaya mno na uliumizwa sana na sura yako ilikuwa itamaniki na ulikuwa inaonekana ulikuwa umetoka gesti. Baada ya kutoka gesti kufanya mapenzi, ulipotoka nje ulipigwa na ulishambuliwa vibaya mno sana. Mwanadada akakumbuka mume wake alimwambia kwamba yeye alikuwa amepata ajali, ila daktari anamwambia kwamba yeye alishambuliwa na yeye alikuwa ametoka gesti na alipigwa vibaya mno. Alikuwa na majibu na alikuwa hajui je, ni kitu gani ambacho kinaendelea nyuma yake. Baada ya hapo akaamua kila siku kuwa na rekodi na kuhifadhi vipande vichache vichache ili ajitambue ni nani, ila huu mzigo unaonyesha kwamba mume wake naye anaonekana kwamba sio mtu mzuri zaidi, na Christina dhidi anavyozidi kurekodi kila siku matukio anayoyafahamu na kusikiliza kwa pamoja, akaanza kugundua kwamba kama mume wake kuna jambo ambalo analijua na yeye amwambii, na inaonekana kwamba kuna msala mzito sana huko nyuma ya mume wake, na kupata ajali yeye ni uongo. Inaonekana mume wake alimshambulia sana Christina. Ukitaka ufate mzigo vizuri na huu na uelewe zaidi, huu mzigo unaitwa Before I Go to Sleep. Unaweza ukacheki movie na kupata mambo mazuri zaidi.